Napenda nikusalimu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Ninakualika tena siku ya leo tunapoendelea na mfululizo wa vipindi vyetu. Kumbuka tunatazama taa ambayo inaongoza miguu yetu, na hivyo basi nikualike tena ndugu msikilizaji siku ya leo, na kabla hatujaingia katika somo la siku nyingine ya leo, tufumbe macho tupate kuomba. Mungu wetu na Baba yetu mwema, tunakushukuru tena. Asante kwa nafasi nyingine ambayo umetupatia mimi pamoja na msikilizaji na mtazamaji wangu ambaye anaendelea kufuatilia vipindi hivi. Tunaalika uwe pamoja nasi, tupatie Roho wako mwema wa kututafakarisha ili hatimaye kupitia somo la siku ya leo tukapate mustakabali mwema wa maisha yetu ya sasa na hata ya baadaye, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu msikilizaji, kama ambavyo tumeendelea kukutana pamoja nawe, ni furaha yangu tena ya kwamba siku ya leo Mungu ametupatia nafasi nyingine ya kukutana katika hotuba za siku nyingine ya leo. Siku ya leo tutakuwa na somo la pekee lenye kichwa kinachosema, Je, Yesu anajua jina lako? Kumbuka tumeendelea kushughulika na mambo kadha wa kadha yanayohusiana na namna sisi tunavyomjua Mungu na namna Mungu anavyotujua sisi. Na kupitia kumjua Mungu tumegundua ya kwamba iko hali njema ya mustakabali wa maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Na leo tena tunajifunza ya kwamba je, Yesu anajua jina lako? Maana wako wengi ambao wana majina makubwa katika ulimwengu huu, wana majina makubwa ya biashara. Wanapoulizwa wafanyabiashara wakubwa wanaweza wakatajwa wao. Wanapoulizwa watu waliofanikiwa sana wanaweza wakatajwa wao. Na siku ya leo tunatamani tena tujue, je, unavyofahamika na umaarufu mkubwa katika dunia hii, je, Yesu anafahamu jina lako kule mbinguni? Unaweza ukaniuliza kwamba ninawezaje nikajua ya kwamba Yesu anajua jina langu? Ni jambo rahisi sana msikilizaji pamoja na mtazamaji, ya kwamba Yesu anajua majina yetu, na anapohitaji kututendea jambo anatutendea jambo kwa majina. Sio tu kwamba unaweza ukafanya jambo au ukawa mtu wa kiroho au mtu wa imani alafu Yesu asikufahamu. Yesu anafahamu majina yetu. Nitakupeleka katika kitabu cha Kutoka. Kutoka, ndugu mtazamaji na msikilizaji, Kutoka sura ya 33. Kutoka sura ya 33 fungu, Kutoka sura ya 33 fungu la 17. Kutoka sura ya 33 fungu la 17. Fuatana nami hapo msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, fungu la 17 la Kutoka 33. Maandiko yanasema hivi katika fungu la 17, Bwana akamwambia Musa, Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Aha, Mungu anamwambia Musa, si kwa sababu tu unatembea na wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, si kwa sababu tu umekuwa tayari kwenda kusimama mbele ya Farao. Hapana, anamwambia ninayafanya haya kwa sababu nalijua jina lako. Kwa lugha rahisi, kuna wakati Mungu ameshindwa kututendea, kuna wakati Mungu ameshindwa kutufanyia, kuna wakati Mungu ameacha kufanya mambo fulani fulani kwenye maisha yetu kwa sababu anaposhughulika na majina ya watoto wake, anaposhughulika na majina ya watu wake, majina yetu hayaonekani, majina yetu hayafahamiki. Na maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, haya uliyoyasema nitayatenda. Kwa nini ninayatenda? Kwa sababu nalijua jina lako. Kumbe Mungu anatamani kututendea mambo. Kumbe Mungu anatamani kutufungulia milango. Kumbe Mungu anatamani kutubariki, lakini anatamani kutubariki akiwa anatujua. Je, analijua jina lako? Inawezekana umeomba kwa muda mrefu na maombi yako hayajibiwi, Na wakati mwingine umeelekea kukata tamaa, na wakati mwingine umechoka kufanya maombi. Maana hata hivyo maombi yanayoombwa kwa muda mrefu pasipo matokeo ni maombi yanayokatisha tamaa. Inawezekana nazungumza na wewe mahali fulani umekata tamaa, hata kuomba kumeshindikana. Wakati mwingine hata ibada zimeshindikana, kwa sababu kadiri ulivyokuwa unafanya ibada, kadiri ulivyokuwa unaomba, kadiri ulivyokuwa unajisogeza kwa Mungu kupitia maombi, maombi yako yalikuwa hayajibiwi, ibada zako zilikuwa hazipati majibu. Sikiliza nikuambie, jibu ni hili: julikana jina lako kwa Mungu. Hiyo ndiyo kanuni ya kumfanya Mungu afanye kile ulichomwambia. Lakini si hivyo tu, maandiko yanasema na kufahamu kwa jina lako. Kumbe Mungu wa mbinguni anafahamu watu wake, na hawafahamu kwa imani zao. Hapana, hawafahamu tu kwa sababu ya mahudhurio yao katika ibada, hawafahamu tu kwa sababu ya usomaji wao wa Biblia, hawafahamu tu kwa sababu ya majukumu yao ya kiroho. Anawafahamu kwa sababu majina yao yapo mbinguni. Utaniuliza, ninawezaje kujua ya kwamba jina langu liko mbinguni? Jina langu linafahamika mbinguni? Nitakupatia na saa hii unayotazama kipindi hiki katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 32. Kutoka sura ya 32 ni nyuma tu ya pale ambapo tumesoma fungu la 33, sura ya 33. Kitabu cha Kutoka sura ya 32 na fungu la 32 tutasoma mpaka fungu la 33. Maandiko matakatifu yanasomeka hivi. Fungu la 32, walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Fungu la 33, Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyetenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Aha. Kumbe Musa anapomwambia Mungu ya kwamba ikiwa hautawasamehe Israeli, kumbuka taifa la Israeli linasafiri kuelekea Kanaani, lakini katikati ya safari zikainuka changamoto, zikainuka changamoto, na zile changamoto zikaendelea kuwafanya wawe mbali na Mungu, zikaendelea kuwafanya wawe mbali na mkombozi wao, zikaendelea kuwafanya wawe mbali na muumbaji wao. Na kadiri walivyokuwa mbali ndivyo maovu yalivyozidi kuwa mengi. Ngoja nikwambie msikilizaji pamoja na mtazamaji, wakati maisha yetu yanapopitia changamoto, na zile changamoto zikatuondoa katika njia ya kumwamini Mungu, na zile changamoto zikatuondoa katika njia ya kumtumainia Mungu, ndivyo na maovu yanavyozidi kutuandama. Ndivyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli. Kadiri walivyokutana na changamoto ndivyo walivyozidi kulaumu, ndivyo walivyozidi kulalamika, na kadiri walivyolalamika ndivyo walivyoenda mbali na muumbaji wao, ndivyo walivyoenda mbali na mkombozi wao. Na kadiri maovu yalivyoongezeka ndivyo Mungu alivyokuwa anawaangamiza. Ndiyo maana Musa anamwambia, ikiwa hautawasamehe basi unifute kwenye kitabu chako. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu taifa la Israeli baada ya kufanya makosa, Mungu alianza kuwaadhibu, Mungu alianza kuwaangamiza mmoja baada ya mwingine, kundi baada ya kundi. Na kadiri walivyoangamia, Musa akagundua ya kwamba kama hali hii itaendelea hakuna atakayefika Kanaani. Na hivyo anamwambia Mungu ya kwamba ikiwa hautawasamehe, kwa lugha rahisi, ikiwa hawataendelea na safari na ukawaangamiza hapa jangwani, sina sababu ya mimi kuendelea kuwepo kwenye kitabu chako cha uzima. Ngoja nikwambie, kumbe majina yetu yanaandikwa mbinguni, kumbe majina yetu yanafahamika mbinguni. Na ndiyo maana Musa anafahamu ya kwamba la kwake limeandikwa. Hata wewe msikilizaji wangu, ni lazima ujue ya kwamba jina lako limeandikwa. Hakuna mtu anayeweza kusimama akasema mimi nina mashaka, inawezekana limo au halimo. Ngoja nikuambie, ukisha kuwa na mashaka jua tu halimo, maana walio na jina katika kitabu cha uzima hawana mashaka, kama Musa alivyosema ya kwamba ulifute, maana alikuwa na uhakika ya kwamba jina lake liko humo. Na Musa anaambiwa ya kwamba Watu ambao wanafutwa katika kitabu hiki ni wale waliotenda dhambi. Kwa lugha rahisi, Musa alikuwa hajakizi vigezo vya kuondolewa kwenye kitabu hiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu Musa alikuwa hajatenda uovu, kwa sababu Musa alikuwa hajatenda dhambi, kwa sababu Musa alikuwa hajatenda ubaya. Na ndiyo maana Mungu anamwambia wala sikuondoi kwa maombi. Maana unajua Musa anamwambia Mungu, ninaomba uniondoe kwenye kitabu chako. Na Mungu anamwambia wanaoondolewa kwenye kitabu wala hawaandiki maombi, ni kwa kutenda dhambi. Yaani ukitenda dhambi hakuna haja ya kupeleka maombi, hakuna haja ya kumwambia Mungu. Yaani automatically jina lako linaondolewa, jina lako linafutwa, linahamishwa, linaondolewa, maana umetenda dhambi. Sifa ya kubakia kwenye kitabu ni kuendelea kuwa mwaminifu. Ikiwa ni kwenye ndoa, endelea kuwa mwaminifu. Ikiwa ni kwenye biashara, endelea kuwa mwaminifu. Ikiwa ni kwenye elimu, endelea kuwa mwaminifu. Kwa kufanya hivyo, jina lako litaendelea kubaki kwenye kitabu cha uzima. Lakini nje ya hapo ukatenda uovu, jina lako linaondolewa, wala hakuna maombi. Unajua wako watu ambao wamefika mahali wakiomba wanasema, Mungu utusaidie ili ya kwamba tuingize katika kitabu chako cha uzima. Yaani wanafanya maombi wakimuomba Mungu ya kwamba awaingize majina yao kwenye kitabu cha uzima, na wala sio mmoja wala sio wawili. Wako wengi ambao wakifanya maombi wanafanya na maombi ya kuingizwa kwenye kitabu cha uzima. Ngoja nikuambie rafiki yangu, wala hilo ombi Mungu halisikii, wala hilo ombi Mungu halijibu. Maana kigezo cha kuingia kwenye kitabu sio kumuomba Mungu. Kigezo cha kuondolewa kwenye kitabu sio kumuomba Mungu. Kigezo cha kuingizwa kwenye kitabu ni kukubali kuacha dhambi. Kigezo cha kuondolewa kwenye kitabu ni kuamua kutenda dhambi. Hakuna kigezo cha maombi. Wako watu ambao wameendelea kuomba na kusihi, na wakati mwingine wamejiaminisha ya kwamba baada ya ombi hili sasa jina langu limeandikwa mbinguni. Na wengine wanafika mahali hata wanazungumza wanasema, nimefanya maombi na jina langu limeandikwa, na wanajipa moyo, wanajitia moyo ya majina nini yameandikwa, eti maandiko yanatupatia kanuni ya kwamba kanuni sio ya kuomba, kanuni ni ya kuacha dhambi. Kanuni sio ya kusihi, kanuni ni ya kukataa dhambi. Unapoiacha dhambi, unapoikataa dhambi, Mungu anaingiza jina lako kwenye kitabu chake cha uzima. Na wale wanaoingizwa katika kitabu hiki ndio ambao watapata sifa ya kukombolewa, ndio ambao watapata sifa ya kuinuliwa, ndio ambao watapata sifa ya kurisishwa makao ya mbinguni, wale walioandikwa katika kitabu cha uzima. Ngoja nikuambie, wakati Musa anapeleka ombi kwa Mungu, Mungu anampatia kanuni, nami nakupatia kanuni hiyo tena msikilizaji pamoja na mtazamaji wangu, ya kwamba kanuni ni kuacha dhambi ili jina lako liingizwe. Kanuni ni kutenda dhambi ili jina lako liondolewe. Nje ya hapo, hata ungeliomba kiasi gani, hata ungelikuwa na karama kubwa kiasi gani, hata ungelifunga usiku na mchana ukimsihi Mungu ya kwamba aandike jina lako, kanuni ni ile ile. Kubali kuacha dhambi, jina liandikwe. Kanuni ni ile ile, tenda dhambi, jina liondolewe. Na sasa utaniuliza, nitajuaje ya kwamba jina langu limeandikwa? Utajua kwa sababu dhambi utakuwa umeikataa. Utajua kwa sababu dhambi utakuwa umeiacha. Na utajuaje ya kwamba bado jina lako halijaandikwa? Utajua kwa sababu iko dhambi ambayo bado umeendelea kuishikilia, iko dhambi ambayo bado umeendelea kuifanya, iko dhambi ambayo umegeuza kuwa sehemu ya maisha yako. Na kwa namna hiyo, dhambi hiyo imefanya jina lako lisiingizwe katika kitabu cha uzima, jina lako lisiingizwe katika kitabu cha watakaokombolewa. Na hivyo basi, ili uweze kukombolewa, ili uweze kuokolewa, ni lazima ukubali kanuni ya Mungu ya kuacha dhambi ili jina lako liandikwe, kanuni ya Mungu ya kutenda dhambi ili jina lako liondolewe. Je, jina lako limeandikwa? Jina lako limeandikwa? Unaweza ukaniuliza, Pastor, mbona sioni? Mbona sielewi? Ngoja nikwambie, ikiwa wewe ni mlevi, Na unajua unalewa, sijajua unalewa kwa namna gani. Wengine wanalewa kwa siri, wengine wanalewa kwa wazi. Ikiwa tu wewe ni mlevi, elewa ya kwamba jina lako haliko pale. Ikiwa wewe ni mzinzi, elewa tu ya kwamba jina lako haliko pale. Ikiwa wewe ni msengenyaji, wako watu ambao ni wasengenyaji mno, yani kazi yake ni kusengenya, kazi yake ni kusengenya. Akitafuta huyu atatafuta asengenye, akitafuta huyu atatafuta asengenye. Ukishajua wewe ni wa namna hiyo, elewa tu ya kwamba jina lako haliko humo. Fanya mchakato wa kuacha masengenyo ili jina lako liingizwe. Ninazungumza na mtu ambaye amekuwa muongo kwa muda mrefu, ananiuliza, "Pastor, nitafanyeje?" Sikiliza, acha uongo, maana uongo ndio umesababisha jina lako lisiandikwe. Acha uongo, maana umesababisha jina lako liondolewe. Siku ukiacha uongo, jina litarudi tena katika kitabu cha uzima, na wewe utapata sifa ya kuokolewa. Wako watu ambao wameendelea kuuliza maswali ikiwa watakombolewa, ikiwa wataokolewa, nami ninawapa majibu tena ya kwamba sifa ya kuokolewa, sifa ya kukombolewa, sifa ya kurithi makao ya mbinguni imejengwa katika kuacha dhambi. Kuna rafiki yangu mmoja, wakati tunasoma katika shule moja, sitaitaja, alikuwa muongo mno, muongo mno. Ukimpelekea masomo ya namna yoyote ile, atakuambia hili ninaliweza, na atakuita, atakwambia kaa, kaa nikuelekeze. Ukienda tena na somo lingine atakwambia tena kaa nikuelekeze. Ukienda tena na somo lingine kaa nikuelekeze. Ukienda tena na somo lingine kaa nikuelekeze. Yaani yeye akaonekana kana kwamba anajua masomo yote, na mkikaa akianza kukuelekeza ni kana kwamba anajua. Lakini ngoja nikwambie, wakati mtihani unakuja, yeye ndiye wa mwisho darasani. Sasa unajiuliza swali, yale aliyokuwa anaelekeza, yale aliyokuwa anafundisha ni ya namna gani? Kumbe alikuwa ni muongo. Akafika mahali akadanganya, akadanganya mpaka akajidanganya na yeye mwenyewe, mpaka akaamini ya kwamba ule uongo wake ndio ukweli. Wako watu ambao uongo umekuwa sehemu ya maisha yao. Sio waongo tu, wengine uzinzi umekuwa sehemu ya maisha yao, wengine uchawi na ushirikina umekuwa sehemu ya maisha yao. Wamefika mahali hawawezi tena kuuacha. Na kwa namna hiyo nataka nikuambie, jina lako limeondolewa katika kitabu cha uzima. Ili lirudishwe, kubali kuiacha dhambi. Kubali kuiacha dhambi. Na maandiko yako wazi. Musa anaambiwa na Mungu, wale wanaoandikwa kwenye kitabu ni wale walioacha dhambi. Wale wanaoandikwa kwenye kitabu ni wale walioacha dhambi. Wale wanaoondolewa kwenye kitabu ni wale waliotenda dhambi. Uamuzi ni wa kwako msikilizaji na mtazamaji, ikiwa utahitaji jina lako liandikwe au ikiwa utahitaji jina lako liondolewe. Na moja ya sifa ya jina lako kuandikwa mbinguni, na moja ya sababu za muhimu, ni kwa sababu jina lako linapoandikwa na wewe unapokuwa na haja mbele za Mungu, Mungu anasema nitaitenda kwa sababu nalijua jina lako. Wako watu ambao Mungu hawatendei, wako watu ambao Mungu hawafanyii. Kwa nini hawatendei? Kwa nini hawafanyii? Kwa nini hawapatii majibu ya mahitaji yao? Kwa sababu majina yao hayajulikani, kwa sababu majina yao hayafahamiki. Mungu anamwambia Musa, hayo uliyosema, hayo uliyoomba, hayo uliyouliza nitayatenda kwa sababu jina lako nalijua. Jina lako nalijua. Wako watu ambao wameendelea kusubiri kwa muda, wameendelea kusubiri, wamesubiri wapate wachumba, wachumba hawapatikani. Wamesubiri wapate watoto, watoto hawapatikani. Wamesubiri wapate kazi, kazi hazipatikani. Wamesubiri wapone maradhi yao, maradhi hayaponi. Wanajiuliza tatizo ni nini? Mbona tunaomba? Mbona tunafunga? Mbona tumekuwa watu wa ibada mara kwa mara? Kuna wakati ambao unaweza kuwa mtu wa ibada, kuna wakati ambao unaweza kuwa mtu wa maombi, lakini bado kuna dhambi unayoishikilia. Ngoja nikuambie, ili jina lako liandikwe mbinguni, kubali kuacha dhambi. Ili jina lako liandikwe mbinguni, kubali kukataa uovu. Ukikataa uovu, jina lako litaandikwa, na jina lako likiandikwa, utapata sifa ya kutendewa na Mungu, maana anasema Musa, nitakutendea kwa sababu nalijua jina lako. Na maandiko yanasema watu wangu walioitwa kwa jina langu. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa mtu wa Mungu kwa kuwa amekuumba, kwa kuwa amekuumba na ameongoza uwepo wako duniani hapa. Lakini hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili ni wale ambao wataitwa kwa jina lake, yaani wale ambao majina yao yameandikwa mbinguni, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima. Hao ndio ambao maandiko yanasema Mungu anawaita watu wake. Kwa nini watu wake? Kwa sababu wanaitwa kwa jina lake. Kwa nini? Kwa sababu wako kwenye orodha ya kitabu chake cha mbinguni. Nataka nikutie moyo na kukusihi kwamba kaa ukidumu kuikataa dhambi, kaa ukidumu kutenda mema, kaa ukidumu kufanya mahusiano na Yesu, kaa ukidumu kufanya mahusiano na watu wanaokuzunguka, ili kwa kufanya hivyo jina lako liandikwe mbinguni. Ukifanya hivyo jina lako likiandikwa mbinguni, utapata fursa ya kuzungumza na Mungu kama rafiki yako, maana anakujua, na kwa kuwa anakujua atakutendea kwa wakati wake. Atakutendea kwa wakati wake. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo sura ya 3. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3. Ufunuo sura ya 3 fungu la 5. Ufunuo sura ya 3, ndugu msikilizaji pamoja na mtazamaji. Ufunuo sura ya 3 na fungu lake ni la 5. Maandiko matakatifu yanasema maneno haya: yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika zake. Maandiko yanasema yeye ashindaye. Aha, kumbe kuendelea kudumu katika kitabu cha uzima kunategemeana na ushindi dhidi ya dhambi, kunategemea na ushindi dhidi ya changamoto. Anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Aha, kumbe ushindi unaendana na zawadi. Kwa hiyo wale watakaoshinda wakashindana na dhambi na wakaishinda. Unajua dhambi ni kama shindano. Unajua dhambi ni kama vita unayopambana nayo, unayopigana nayo. Na Yesu anasema yeye atakayeshinda atavikwa moja, mavazi meupe. Kumbe ushindi unaendana na kuvikwa. Ngoja nikuambie rafiki yangu mpendwa, kubali kuwa mshindi ili uvikwe mavazi meupe. Kubali kuwa mshindi ili uwe mshindi wa uchumi. Kubali kuwa mshindi wa dhambi ili uwe mshindi wa maisha ya kiroho. Kubali kuwa mshindi ili uwe mshindi wa maisha ya elimu. Kubali kuwa mshindi ili uwe mshindi katika safari yako ya kutafuta mchumba. Kubali kuwa mshindi. Anasema yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe. Nami nakutia moyo ya kwamba tembea ukiendelea kupambana na dhambi, tembea ukiendelea kupambana na changamoto. Mbingu zinakutazama, mbingu zinakuangalia ya kwamba utaishia wapi, ya kwamba utaendeleaje na mwendo. Ngoja nikutie moyo, wewe endelea kushindana, maana mbingu ziko upande wako. Wewe endelea kushindana, maana Mungu yuko upande wako. Maana utakaposhinda, maandiko yanasema utavikwa mavazi meupe. Lakini haishii hapo. Maandiko yananiambia yeye ashindaye pamoja na kuvikwa mavazi meupe, lakini jina lake halitafutwa kamwe kwenye kitabu cha uzima. Kumbe kadiri tunavyoendelea kushindana na kuishinda dhambi, Tunavyoendelea kupambana na kuishinda dhambi, tunavyoendelea kupambana na kukataa uovu, tunapoendelea kushindana na kukataa kila hila za ibilisi, tunakuwa washindi na majina yetu yanadumu kwenye kitabu cha uzima. Na maandiko yanasema kwa kuwa tunapambana na tunakuwa washindi na tunakuwa washindi. Maandiko yameweka wazi ya kwamba wale walio washindi, waliopambana wakashinda, majina yao hayatafutwa kwenye kitabu cha uzima. Badala yake maandiko yananiambia yataendelea kudumishwa, yataendelea kuwekwa humo, yataendelea kutunzwa humo, ili yawasubirie watakatifu wote watakapofaa kwa ajili ya kukombolewa, watakapofaa kwa ajili ya kuingia mbinguni, ili majina hayo yatumike kutoa tuzo ya kuvikwa moja mavazi meupe. Lakini maandiko yananiambia tena, si tu mavazi meupe, bali pia watavikwa taji ya uzima. Taji ya uzima. Hii ni sifa ya watu wanaohitaji majina yao yaendelee kudumu katika kitabu cha uzima. Ni wale ambao wako tayari kupambana na dhambi. Ikiwa iko dhambi ambayo imekuzinga, kama Paulo anavyosema ya kwamba tukiweka kando mizigo mizito na ile dhambi inayotuzinga kwa upesi, tukaze mwendo kwa saburi. Ngoja nikwambie, wako watu ambao ziko dhambi zinawazinga kwa upesi, yaani wala wakati mwingine hatamani kuitenda, kama vile Paulo anavyosema, kila nikitamani nitende jema nakuta sijalitenda. Lakini wale ambao watadumu kushindana, wale ambao watadumu kupambana, waseme kama Paulo, ninayasahau ya nyuma, nachuchumilia msalaba ili niangalie yaliyo mbele. Hao ndio ambao wataendelea kuitwa washindi. Hao ndio ambao watakuwa na sifa ya kuvikwa taji. Hao ndio ambao watakuwa na sifa ya kuvikwa mavazi meupe kama ishara ya ushindi, kama ishara ya utakaso, kama ishara ya kuikataa dhambi, kama ishara ya kumkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hivyo ndivyo ambavyo wale wote ambao wataendelea kushindana wakaishinda dhambi, wale wote ambao wataendelea kupambana na kuikataa dhambi na wakawa washindi, watavikwa na kupatiwa sifa ya kuyarithi makao ya mbinguni, na hatimaye watakaa pamoja na Yesu siku zote. Maana hawa ndio washindi waliokubali kuiacha dhambi, waliokubali kuikataa, na kwa kufanya hivyo majina yao yakadumu kwenye kitabu cha uzima. Leo na hata siku zote, kubali kuangalia ya kwamba dhambi gani inayokusumbua, dhambi gani inayokutesa, ni tabia gani inayokurudisha nyuma, ili unapoiona ikabidhi kwa Yesu. Mwambie Yesu, naomba shindana kwa ajili yangu. Na mashindano hayo utakapoyashinda, maandiko yametoa mawazo ya kwamba hayo mashindano ukishayashinda utaitwa mshindi na utavikwa mavazi meupe. Lakini jambo la pili, jina lako litadumu kwenye kitabu cha uzima. Ndugu mtazamaji pamoja na msikilizaji wangu, napenda nikualike ya kwamba kubali kuikataa dhambi, jina lako liandikwe mbinguni. Na ukikubali kuandikwa mbinguni, shindana shindano la ushindi, maana kwa kushindana utavikwa taji mwisho wa safari. Bwana na akubariki. Tuonane tena wakati mwingine.